Duniani kabla hujaondoka. Na nikasema swala la hatima huwa halijali umri, sio swala la umri. Hatima haiendani na umri hata siku moja. Na kwa sababu hatima ni kusudi la Mungu, ni kusudi la Mungu. Ndio maana nimekueleza kuna watu wamefikia hatima zao. Akiwa na miaka 8 alifika hatima yake akawa mfalme. Kuna mwingine fikia hatima yake akiwa na miaka 25. Ana miaka 25, ana kila kitu. Ana uwezo wa kufanya chochote. Ana uwezo wa kwenda kokote. Wakati mimi ninaendelea kuhangaika, umri unazidi kwenda. Inawezekana nahesabu mwaka wa 60, mwaka wa 50, mwaka wa 70, inawezekana nahesabu hivyo wa 80, lakini hamna kitu kwenye maisha yangu. Na nilikueleza, nilisema ili ujue kwamba unayo hatima, jisikilize ndani yako. Kuna kilio kiko ndani yako, kuna kitu kinalia ndani yako. Kuna kitu huku ndani kinakuonyesha kabisa. Wakati mwingine ukikaa unajisikia vibaya. Wewe mwenyewe kwa akili yako kabisa unaona nilitakiwa kuwa mahali fulani lakini siko hapo. Nilitakiwa kuwa mtu fulani lakini siko hapo. Yaani kabisa. Sasa hiyo sauti, hicho kitu unachokisikia sio wewe, sio akili yako. Wewe ni Roho Mtakatifu. Anajaribu kukusemesha na kukuonyesha kila alichokukusudia kwenye maisha yako. Kuna mimi ni ushauri wangu, pigana ili uweze kufika kwenye hatima yako. Lakini pia msisitizo wangu nikakueleza nikasema, usipigane vita ambayo huijui. Usipigane vita ambayo huijui. Usipigane vita ambayo huijui. Na ndio maana kabla hatujaenda kuendelea kupambana, kupigana, nataka uwe na ujuzi wa kutosha. Na utakapopata ujuzi ni rahisi sana kwako kukabili. Bwana Yesu asifiwe. Soma ile Waefeso 6 ule mstari wa 12. Waefeso 6 ule mstari wa 12. Okay, tuanze ule mstari wa 11, mstari maarufu kabisa. Waefeso 6 na ule mstari wa 12. Lakini nitaanza ule mstari wa 11. Nitaanza ule mstari wa 11. Ni mistari ambayo tunaisomaga kila siku. Lakini kuna wakati unapoisoma Biblia yako, wewe unaisoma kwa maana ya kwamba kuna kitu nataka nione. Jaribu kutaka kuona kitu kutoka kwenye maandiko unayoyasoma. Nilikueleza hivi, narudia tena. Changamoto moja kubwa tulio nayo kama watoto wa Mungu sio maombi. Sio maombi hata kidogo. Unajua ukiujua ukweli, kuna wakati mwingine unahitaji maombi kidogo sana. Amini ninachokuambia. Unapoanza kujua ukweli, kuna mazingira unahitaji maombi kidogo sana. Na kwa sababu hatujafika hiki kiwango, ndio maana wakati mwingine mtu kuamini na kuelewa ninachokisema sio rahisi sana. Lakini kadri unavyozidi kumtafuta Mungu na kukua, utanielewa kitu ambacho ninasema. Tagundua kwamba kuna vitu ambavyo tunatumia muda mwingi sana kuviombea na haviondoki maisha yetu. Sawa, baada ya maombi mengi ndio vinaondoka, na tunajenga picha kwenye fahamu zetu kwamba yameondoka kwa sababu nimeomba maombi mengi. Unapoanza kujua ukweli, unahitaji maombi kidogo sana. Yapo mambo kwenye maisha yetu yanayohitaji maombi mengi, kuombea watu, kuombea kanisa, kuombea huduma, kuombea vingine. Haya yanahitaji muda mrefu sana. Lakini kuna mambo kwenye maisha yako wewe yanahitaji muda kidogo sana. Lakini cheki namna tunavyokesha kwenye hayo maombi kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Natamani sana mtu mmoja hapa, tunaenda sawa? Natamani sana mtu mmoja hapa, yani kuna ukurasa fulani kwenye maisha yako, ikiwezekana ndani ya hizi siku ufunge kabisa. Yani ule ukurasa wa kutesekaga kila siku, ikiwezekana huo ukurasa ufunge, ufungue ukurasa mpya. Na ndio maana maandiko yanasema onjeni muone ya kuwa Bwana, jaribuni, test for yourselves. Biblia ya Kiingereza inasema hivyo, test for yourself. Yaani jaribuni ninyi wenyewe. Tumechoka kuambia Mungu ni mwema, Mungu ni mwema. Hebu jaribuni ninyi wenyewe sasa. Muone kwamba Mungu ni mwema. Tusitumie maneno mengi sana kumtetea Mungu kwa watu anaweza, anaweza, wanapokuuliza mbona hajaweza kwako, unatumia maneno mengi, yani unajua hajaweza. No, yani maisha yetu yenyewe yawe yanajieleza. Wenyewe wao wanasema tu Mungu ni mwema, tunamuona kwako. Mungu ni mzuri, tunamuona kwako.
Kwa sababu hiyo, soma mstari unasema hivi. Anasema hivi: vaeni silaha zote za Mungu, vaeni silaha zote za Mungu, maana yake ziko nyingi, sio moja. Vaeni silaha zote za Mungu, vaeni silaha zote za Mungu, ziko nyingi. Na kwa nini ziko nyingi? Vita ziko nyingi. Vita haiko moja. Maana yake ni kwamba inaweza ikawa vita moja, lakini adui akatumia mbinu tofauti tofauti. Na kwa bahati nzuri ni kwamba kila mbinu atakayotumia adui kukufuata wewe, iko silaha ya kukusaidia kushinda hiyo vita. Na hiyo silaha haiko mbali na wewe, iko kwenye kinywa chako. Haiko mbali na wewe. Anasema vaeni mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Anasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme, juu ya falme na mamlaka, juu ya falme na mamlaka. Sasa swali la msingi ni hili, hizi falme ni kitu gani na hizi mamlaka ni kitu gani? Naulizaga hili swali kila siku. Kwa tunaposoma tuwe tunamuomba Mungu anatupa ufunuo kuyaona haya. Anasema juu ya wakuu wa giza hili, juu ya wakuu wa giza hili. Kwa tunapigana pia na wakuu wa giza hili. Anasema juu ya majeshi, juu ya majeshi, sio juu ya pepo. Juu ya majeshi, majeshi manake mengi, ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa nini? Kwa hiyo vita yetu kubwa iko kwenye ulimwengu wa roho. Na kupigana hizi vita za kiroho zinahitaji tekniki, zinahitaji akili sana. Na kwa sababu shetani huwa anatumia akili sana, ndio maana anaweza akaleta kitu kile kile, alafu ukakiona ni kama kitu kipya sana, lakini ni kile kile. Hajawahi kuwa na kitu kipya shetani. Ataletaga kile kile wakati wote. Atafanyaga mambo yale yale, na mara zote tutashindwa pale pale. Tunashindwaga mambo yale yale. Shetani anachofanya ni anabadilisha tu namna, lakini ni kitu kile kile. Sasa kwenye Kiswahili cha kusoma kwa urahisi anasema hivi, mstari huo huo tuliosoma, anasema mapigano yetu si juu ya watu wa duniani. Mapigano yetu, sijui umeelewa kitu nimesema eh? Mapigano yetu si juu ya watu wa duniani. Ndio maana nilikueleza juzi nikasema siingeji kupigana vita ambayo haujui inahusu kitu gani. Haujui inahusu kitu gani. Haujui inahusu kitu gani. Kwa hiyo anasema hatupigani juu ya watu wa dunia. Anasema tunapigana dhidi ya watawala, dhidi ya watawala, mamlaka na nguvu za giza. Haleluya. Na nguvu za giza za ulimwengu huu. Tunapigana dhidi ya nguvu za uovu katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa sana. Unanielewa mtu wa Mungu? Kwa sababu hiyo sasa nilianza na kukuonyesha mojawapo ya roho tunazopambana nazo. Nikakwambia moja ya roho tunazopambana nazo ambazo ni maarufu sana na lazima ujue kuzikabili na kukabiliana nazo. Nikasema ni roho zinaitwa kwa Kiingereza tunaita familiar spirit, lakini kwa Kiswahili rahisi tunaweza tukasema maroho ndugu. Tunaweza tukasema maroho ndugu ambayo utapigana nayo kila inapoitwa leo. Na haya maroho ndugu nikakwambia, nikasema yanaitwa mamizimu. Nikasema hii ni vita ngumu usipoijua, kwa sababu mamizimu huwa yanasimama kama mamiungu. Na mamizimu hayajaanza kuheshimiwa na kufuatwa na watu leo, tangu zamani. Ndio maana unaona kuna mataifa mengi sana Mungu aliyapigaga kwenye Biblia. Aliyapiga kwa sababu ya kuiabudu haya madudu yanayoitwa mamizimu. Sasa ninajua wazi kabisa hapa ninaongea na mtu ambaye haabudu mizimu. Tunaenda sawa? Najua kabisa hapa sio naongea na mtu ambaye haabudu mizimu, na kama yupo basi ni wakati wake wa kujua ukweli. Lakini najua asilimia kubwa tulioko hapa hatuabudu mizimu. Sasa kama hatuabudu mizimu, kuna haja gani ya kuendelea kuyajua haya madudu ambayo hatuna mpango wa kuyaabudu wala hatuna mpango wa kuyafuata? Jana nilianza kukupa story kidogo namna ambavyo haya madudu yanapata nafasi na access kwenye familia, kwenye ukoo na taifa kwa ujumla. Nilianza kukueleza. Na wewe sasa yanakuhusu vipi?
yako kinyume na wewe, yanapigana na wewe, yanapambana na wewe kwa sababu hautaki kuwa mandugu zao. Hautaki kuwa karibu nayo, huyataki. Lakini pamoja na kwamba huyataki, kuna mambo kwenye maisha yetu ambayo yanayakaribisha haya madudu na kuleta uhalali kwenye maisha yaendelee kutusumbua. Maana nikakueleza nikasema kila watu kwenye familia zao, kila watu kwenye koo zao wana mamizimu yao, yapo ya kwao, unajua au haujui. Kuokoka kwako haimaanishi kwamba kwenye ukoo wako na familia yako yameondoka. Tunaenda sawa? Kuokoka kwako haimaanishi kwamba yameacha kupigana vita na wewe kwa sababu umeokoka. Na kwa nini yanapigana vita? Yanapigana vita kwa sababu umeokoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Sasa ngoja nikuonyeshe kidogo kwenye maandiko. Biblia inapoyataja haya madudu moja kwa moja, ili uone kwamba sio kitu tu ambacho tunakisema. Nimekuambia ni mavitu ambayo Mungu alipambanaga nayo sana tangu zamani. Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 11. Kumbukumbu la Torati 18 ule mstari wa 11. Kumbukumbu la Torati 18 ule mstari wa 11. Tasema kitu hapa, tupata na nafasi alafu pata na nafasi ya tengeneze mazingira sasa ya kuomba. Kumbukumbu la Torati 18 ule mstari wa 11. Sasa hii story imeanzia ule mstari wa 10 kwa wale wanaosoma. Hii story imeanzia mstari wa 10, lakini lengo langu kubwa ni huo mstari wa 11. Lengo langu kubwa ni huo mstari wa 11 ili uone sasa hiyo inayotoka Mungu anasemaje. Mungu anasema nini kuhusiana na haya madudu? Anasema hivi, ule mstari wa 10. Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanae au binti yake kati ya moto. Najua haya tuyafanyage, lakini nitakuonyesha namna yanavyofanyika, tunayafanya kwa namna nyingine. Anasema wala asionekane mtu atazamae, wala asionekane mtu atazamae bao, wala mtu atazamae nyakati mbaya. Sihiri. Ina shida gani? Wala msihiri. Mstari wa 11 anasema hivi, wala mtu arogae kwa kupiga mafundo, wala mtu arogae kwa kupiga mafundo. Anasema wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombae wafu. Haleluya, haleluya. Sasa angalia, ukisoma kwenye King James Version, Biblia ya Kiingereza, unakutana na hili neno, lakini pia nitakusomea kwenye nyingine alafu utaona. Anasema hivi, ule mstari wa 11 anasema o echama, o echama, yani mtu alogae, echama anayefanya chama, anayeloga. Anasema o e consulter, o e consulter.
Itamsibwa kabisa.
Nisikilize mimi, achana nao au nao huko kwenye huduma yao. O e consulter. Anasema o a consulter with familiar spirits, with familiar spirits, with familiar spirits. Haya familiar spirits ndio nimeanza kukusemesha toka nimeanza hapa. So unakumbuka mtu wa Mungu? Kwa kwenye Biblia yamo yanatajwa. Haya, ngoja nikuonyeshe tena kwenye tafsiri nyingine mstari huo ambao tumeusoma. Nikuonyeshe kwenye tafsiri nyingine, kwenye tafsiri nyingine. Kwenye tafsiri nyingine inaitwa iliyotafsiriwa ya Kiyahudi ya Kiyahudi ya Kiebrania, anasema hivi, huo mstari wa 11 anasema hivi. Nataka uone tu hilo neno. Uone hilo neno, lakini pia uone haya maneno yametamkwaje kwa namna tofauti tofauti. Sababu mstari wa 11 anasema a spellcaster or, sikiliza, a spellcaster or a consulter of ghosts. Ghost, yani mtu anayeiendea mizimu ili kupata msaada. Asionekane mtu ambaye Anaiendea mizimu, ghost spirits. Anasema hapo asionekane mtu wa namna hiyo anaiendea mizimu ili kwenda kupata msaada. Haya, angalia huu mstari kwenye Biblia ya Habari Njema. Anasema hivi: wala mchawi wala mlozi wala mwenye kutaka kauli kwa mizimu, wala mwenye kutaka kauli kwa mizimu na pepo au kutoka kwa wafu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia inachukia haya mambo. Mungu tangu zamani alikuwa anayachukia haya mambo na yalikuweko. Na kwa nini watu walikuwa wanayafuata mamizimu? Kwa sababu watu walikuwa wanayafuata mamizimu, mamizimu yalikuwa yanajifunua kama miungu kwao na wao wanayakubali. Sasa mtego ulikuwa hapa. Mtego ulikuwa hapa. Mtu yoyote anayefuata mizimu ilikuwa ni kwamba mizimu haiwezi kukusaidia usipoingia mkataba nayo. Na moja ya mkataba muhimu ya mizimu inataka kufanya, inataka uikabidhi kila kitu kwao. Yaani chochote ulicho nacho kiwe cha kwao. Na ukiipa nafasi, maana yake lazima ukubali kwamba iandike hatima mpya kwenu. Hii ndio vita ulio nayo, lazima iandike hatima mpya. Yaani kama wewe ulikuwa na hatima yako kuwa mtu fulani mkubwa kwenye eneo fulani, haya yenyewe yanakaa yanaandika hatima nyingine. Inaweza ikawa pia ni kubwa na yenyewe. Sasa hata ukiendea sio ile Mungu aliyokuandalia. Kwa sababu hiyo uwe na uhakika utafika mahali tu utakwama na hauwezi kumpendeza Mungu ukiwa kwenye hilo eneo. Sasa shida inaanza ni pale ambapo unaanza kubishana nayo haya madudu. Hapo ndipo ambapo kama hujajua namna ya kudili nayo, kama hujajua namna ya kushughulika nayo, yataleta shida sana. Pale ambapo unaanza kuyachokonoa, alafu hujui namna ya kudili nayo, lakini pia unayapa nafasi kwenye maisha yao, hapo sasa ndipo utakapoona moto wao. Ni majitu ya hovyo, yana uwezo wa kukufanya kitu kibaya, usiamini kitu kinachotokea kwenye maisha yako. Lakini hayana nguvu kumzidi Yesu uliye naye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na mbinu mojawapo ambayo ilisababisha kuwapata watu wengi na mpaka leo inaendelea kuwapata watu wengi sana hii mizimu ni namna inavyojidhihirisha kwao. Ni namna inavyojidhihirisha kwao. Na mpaka leo kuna Wakristo wanaiamini hayo mamizimu, lakini hawajui kwamba wanachokiamini ni haya mamizimu. Haleluya. Haleluya. Njia mojawapo muhimu ambayo haya mamizimu yanajifunua, njia mojawapo muhimu ambayo ni mtego kwa wengi sana na kwa sababu hatujui, njia mojawapo ni wanajidhihirisha kwa mtu au wanajifunua kwa mtu kupitia picha za watu waliokufa. Wanajidhihirisha kwa mtu au kwa watu au kwa jamii ya watu kupitia sura au picha za watu waliokufa. Wengi kuwabishia hapa kazi sana.